Familia kanisa andalizi, familia iliyofiwa na waombolezaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Moses Omodo, na huyu ambaye amelala hapa tumekuwa tuna aspire, tuna maono similar. Sawa? Sisi wote tulikuwa tunataka kuwa senator wa Busia mwaka wa 2027. Na unaona sisi ni vijana wadogo, lakini si wadogo sana. Yeye naona ako na miaka 37 na mimi niko na miaka 32. Different ni kidogo sana. Lakini tungeungana pamoja kama vijana tutabadilisha hii Busia. Yeye maono yake hayo najua yataamka ndani yangu. Mimi nitaendeleza. Tulikuwa tumeanza kuunda kikundi cha young leaders, young aspiring leaders wa Busia County, lakini hatukuwa tumekaa. Lakini aliondoka kabla ya wakati, lakini wakati ametuacha hapa, sisi tutaendeleza. Na nyinyi ndio wazazi ambao mmetuzaa, si ndio? Nyinyi ndio wazazi mmetukuza, tunaomba mtupe nafasi pia sisi tuweze kuongoza. Wakati vijana tumejitokeza hivi, tuko na maono ya kubadilisha hii kaunti yetu. Upande ya oversight tumeona hiyo shida, na tuko na imani mkitushika mkono tunaweza. Mimi pia ni mtu wa mzaliwa wa Bukhayo Central hapa, kutoka kwa dipo hapa. Sasa bado maono ya Bukhayo Central iko ndani yangu, si ndio? Watu wa Bukhayo Central mtaniunga mkono hiyo mwaka 27 ikifika, niwaletee hapa kiti niwasaidie, si ndio? Mimi ni mtu wa imani sana na naamini Mungu atanisaidia wakati ukifika. Sisi hatuna pesa. Mkiangalia pesa sisi hatutakuwa viongozi, si ndio? Lakini mkitupatia nafasi pia sisi tusonge mbele, tutakuja kuwainua hawa mama upande empowerment, tutainua vijana hawa upande empowerment, na tuhakikishe tunabadilisha hii Busia yetu. Mimi hapa nimekuja kulia na hii familia, na wakati wa siasa ukifika tutapiga siasa. Niko hapa na shilingi 1000, nataka nilie na familia, na pia kuna rafiki yangu anaitwa Namada, huyo kijana anasimama MCA huko upande wa Teso North, pia amesema nisimwache nyuma, akanitumia shilingi 500. So nataka nitoe kwa familia shilingi 1500. Lakini mnajua tukiwa senator tutatoa shilingi 1500. Si tutatoa pesa ya maana tuwasaidie? Si tutabadilisha hii Busia? Mnitafutie gavana wa maana, nishike yeye, nisukume yeye, tubadilishe Busia. Asanteni sana na Mungu aliye juu awabariki.
Liguru.